Okay guys, welcome back. Welcome back. Welcome back guys. Sasa tuanze na hii Fielder. Tuanze na hii Fielder. So hii Fielder ni ya 2007 1500cc, unaipata na 795. 795 unapata hiyo gari, look at that. 795 unapata hii Fielder. Pata hii Fielder. Fielder inanga story mingi. Fielder inanga story mingi. Kuna jamaa aliniambia nimwangalilie ma Probox kadhaa bana, nikikuja huku nisisahau. So let me show you the remaining hizi Probox zinafuatanisha huku. So hii ni Fielder, nimeanza na Fielder kwanza. Ucheki hii gari. Fielder kumbuka inakuanga na brother yake, the sedan version mwenye anaitwa Axio. Axio na Fielder zinakuanga same vehicle, but hii ni hatchback. Kama ingekuwa hatchback, kama ingekuwa sedan ingekuwa inaitwa Axio. Okay. So changamka, changamka if interested, kuja uchukue hii Fielder. If interested with a Fielder, ndio hiyo hapo. Inakaa imemaintainiwa vizuri na kumbuka Fielder ni Fielder. Fielder hata ikiwa mzee, Fielder hata ikiwa mzee bado kwa gari ya nguvu. Unaona? Bado kwa gari yangu, bado kwa gari ya nguvu. So hiyo Fielder ndio hiyo hapo. Acha nikuonyeshe tena. Ndio hiyo fully loaded, unaipata na 795. Then hii gari nimeipita mara mingi. Let me show you today. Acha nikuonyeshe hii gari leo. Juu nimeipita mara mob sana. So hii cheki tu, hii imecustomiziwa man. Hii ni Toyota AE. Nakwambianga ulinda gari, cheki tu. Toyota AE 470 peke yake. Lakini cheki venye yako kagari kamechapwa mapimping pimping. Kwanza rims ziko fiti kabisa. Acha tuone ndani. Cheki tu. Unaona? Gari hata kama ni ya kitambo unailinda. Cheki yako kagari bana. So hii inatoka 470. Unaweza ongea naye mwambie bro, niko na 300. Muongee muongee mfikishane bei poa. Uchukue hii gari. Si utakuwa uko na gari. Unaweza itumia. Kumbuka hizi gari mpya, so usi expect ati vitu mpya. Cheki. Toyota zile za kitambo nani? Hii ni Hizi zile za kitambo. Huyu naye ameka customize. Unaona hata hapo chini kuna mziki. Cheki, sikuwa nimeona. Kuna amplifier hapo. So gari ni wewe, cheki iko na spoiler hapo nyuma. Unaona iko na spoiler hapo nyuma, iko na spoiler ingine. Hii. Lakini haina leg room. Hapa mtu anakaa aje unless mtu wa mbele asongeze kiti kabisa. Hapa nyuma hapa siwezi kaa kwanza mimi. Kama wewe ni mkubwa kidogo kaa Nelly. Oi. But hii unaweza nunua as your first car. Hii ni gari unanunua as your first car. Unatembea tembea nayo mtaani, matatu zinakugonga gonga. Cheki venye ame customize. We, ameweka vitu mingi huku. Ame customize gari kweli kweli. So, hii ni gari ina story mingi, unaona? Hii kiti ikisongezwa mbele utakaa poa. I think hizi viti ziko nyuma sana. Si unaona pale mbele zimerudishwa nyuma sana. I think kuna mtu alikuwa amelala hapo ndani. Unaona? Uko hadi na screen hapo. Ala. Huyu ni mtu amejivunia kagari kake bana. Amekushinda wewe mwenye una gari. So, umeona hiyo bei? Cheki rims. Imecustomiziwa vizuri sana. Imechapwa customization mzuri. Sasa wacha nikuonyeshe hizi Probox. Hizi zote zenye zinafuatana ni Probox. Kuna jamaa alikuwa ameniuliza Probox last time. Aliniambia ni Ile video ingine kuna msee aliandika comment section nimwangalilie Probox na Succeed. So ndio hii. Ndio hizi. Kuna hii. Hii ni Toyota Probox fully loaded 1.1 million, 1500 cc. 1.1 M unapata hiyo gari. 1.1 million unapata hii Probox. So mwenye alikuwa ameulizia Probox ndio hizi. 1.1 million unapata hii gari. 1.1 million unapata hii gari, fabric seats. Hii ni gari ya biashara. Probox ni gari ya biashara. Hii hainanga story mingi, ona. Unaona hadi iko na bench seat huku nyuma, boot space ni kubwa kama kawa. Nilikwambia nishaiona hadi mtu amebeba ng'ombe na Probox. Sijui ali hapa nyuma hapa. Sijui aliingisha ng'ombe aje hapa. Kumbuka tuko Jamhuri Car Bazaar, vumbi ni mingi. So kumbuka kusupport channel, namba ni 0729 53 2980. Namba ni 0729 53 2980. Kumbuka kusupport channel, unatuma kitu yoyote, hizo ndio zinanipea fare na bundle za kukuja huku. So kuna hii gari, hii Probox yenye ya 1.1, na kuna ndege zinapita huko. Unaona ile chopa, kuna chopa inapita huko, sijui kama unaweza iona, iko mbali. I hope you've seen it. So ndio hiyo gari. Ni gari ya biashara. Gari ya biashara. Don't mind the thermos. Kumbuka hao watu hushinda huku kuanzia asubuhi, so lazima wakuwe na kitu ya kudrink. So hiyo ni Probox ya kwanza. Nimekuambia bei ni ngapi? 1.1 na ndio hiyo namba. Then tukuje kwa, acha nimwambie sasa, naweza record eh? Kuna Probox ya pili hapa.
No one no igua nĩ ĩrarumana ndũngĩigua.
So kuna Probox ya pili hapa. So hii ni ya 2013. Hii ni ya 2013. Look at that. Inatoka 780. Hii nayo inatoka 780. Kumbuka hiyo ingine ilikuwa 1.1. Hii inatoka 780. So hii iko a bit cheaper. A bit cheaper. Automatic pia, automatic. Ndio, mtu ameweka ngoma. Acha tumalizie hapo guys, niende kwingine. Hiyo ngoma copyright italeta. Ni ile gari nilikuwa nakuonyesha AE, iko na ngoma mzito. Wacha tuende kwa zile zingine. Kuna hii Probox ingine hapa but nitarudia baadaye. Okay guys, so hapa kuna Toyota Rush, imebidi nitoke huko. Ile gari mtu ameweka ngoma. So ndio hii Toyota Rush. Inatoka 955. Less than a million. So hii Toyota Rush less than 1M unapata ka SUV. Unapata ka SUV. Ni aje? Sinionyeshane tu hapa mbele kidogo. Sawa. Funga tu. So Toyota Rush. Toyota Rush, kuna mtu hapo ndani sitaki kumsumbua. So nimetoka huko nilikuwa nakuonyesha Probox zingine, lakini mtu ameweka kingoma hapo. Na nikale kagari umeona AE. Kenye nimekuambia kame customiziwa. So ndio hii Toyota Rush. Kumbuka hii ni Toyota Rush. Hii aka ni ka SUV, usikaone hivi. Aka ni ka SUV. Ndio hiyo gari. Wacha nikuonyeshe tena namba. Ndio hiyo 955. Alafu nimetoka huko, huyo aka reduce volume. Isn't that funny? Eh? Haya, hapa kuna Nissan Tiida. Kuna Nissan Tiida. Hii gari nilikwambia zilikuwa discontinued na Nissan, eh? Hazitengenezwangi anymore, but ni gari poa.
Nissan Tiida ni gari poa, ni zile Nissan hazinanga vituko, story mingi. So hii ni Nissan Tiida, low mileage 5, haiwezi kuwa na low mileage 209. Inatoka 545 peke yake. So hapo unaweza bargain, uambie huyu msee aje, bro, niko na 450, alafu muongee hadi penye mtakutania. Kumbuka tuko Car Bazaar, magari zinaenda home. Unaona hizo gari zote zinaenda home. So Nissan Tiida, na hapa ameweka screen poa. Sijui kama unaona gari yenyewe ame maintain vizuri. Hadi ile kiti ya dere unaona ameweka leather seat. Ameweka leather cover juu. Hizi zingine ni fabric seat, lakini ile ya dere amejiwekea leather seat. So unaona hizi ni fabric seats. But gari iko poa. Nakumbuka hizi ni gari za Car Bazaar. So gari za Car Bazaar zote zinakuanga buy and drive. Hapa hakuna mtu anaweza kuja kuuza gari na sio buy and drive. Kwanza ataileta aje? So ni venye nimefika bit late, unaona magari zinaenda home. Magari zinaenda home. So kuja uchukue hii Tiida if interested. Toka 545. Iko na screen moja poa sana. Hii screen imenibamba. Huyu pia ni msana customize gari. Unaona? Check hiyo. Ameweka leather cover hapa juu na kaa vizuri sana. So hii ni zile few, hizi ni zile few Nissan cars zenye hazinanga story mingi. So check hiyo legroom, very nice legroom. So this is a Nissan Tiida. Unaweza inunua as your first car. Nimekwambia hii niko sure unaweza nunua na less than half a million. Hata kama imeandikwa hiyo bei, you negotiate. You negotiate. Acha nikuonyeshe tena. You negotiate and buy with that. All right. Then I think tuchape hizi alafu tutamalizia hapo ama aje? Tutamalizia pale ndio tuende kwa zingine. So tukuje kwa hii Toyota Fielder. Nilikuwa nataka kuonyesha Probox kule, lakini kumbuka magari zimetoka huku ni Car Bazaar, but magari zimetoka cause it's a bit late. Sasa hii tunaelekea 6. Bado dakika ngapi kufika 6? Let me see. Sasa hii unaona time 5:57, naenda kufika 6. So unaona? So time imeenda. So kuna hii Toyota Fielder hapa, hii ni 1500 cc. 1500 cc. Aya, na hii ni hybrid. Hii ni hybrid 2017. Hii gari unaipata na 1.495. 1.495 unapata hiyo Fielder. So kwa watu wako interested na Fielder, ndio hiyo. Yeah, this is the reason inauzwa hivyo. Hii bado iko fiti kabisa. Good condition. Mileage yake ndio hiyo 160,000. Iko na power windows hapo, iko na lane assist, ndio hizo anti collision sensors, hapo juu iko na eyesight. So hii ni gari iko poa, hii ni gari iko poa. Look at that. Cheki seat. Gari ukiangalianga tu seat itakwambia kama mwenyewe ameilinda. Hii bado ni mpya, si mpya mpya, but na nimekuambia magari zinatoka, you can see, eh? So si mpya mpya, but ndio hiyo nyuma. Gari iko fiti, gari iko, unaona. So changamka uchukue hii gari, changamka ukuje uchukue hii gari, ndio hiyo Fielder. Nilikwambia iko na brother yake anaitwa Axio. Haya, tukitoka kwa hiyo, ndio hii Axio sasa, ndio hii Axio, ndio hii Axio guys, huwa nawaambia. So Toyota Axio na Toyota Fielder zinakuanga exactly same vehicle. Unaona mbele venye ziko exact same. Hii ni Axio, hii ni Fielder, lakini exact same vehicle. Angalia mbele venye zinakaa, design ni exactly same, engine kila kitu ni same, but difference ni hapa nyuma.
Hapa nyuma unaona hii ni hatchback na hii ni sedan. Unaona hii ni sedan. This is a sedan and this is a hatchback. That's the only difference between an Axio and a Fielder, but ni exactly same vehicles. So hii unaweza hii Axio unainunua na ngapi? 1.43. 1.43. Wacha nikuonyeshe ndani. 1.43. Na hii ni manual. Hii ni manual. Kwa hivyo kama wewe unapenda automatic kama mimi, hii ni gari na kudisqualify. Unajua kuna watu kaa Nili wenye gari kama si automatic staki. So hii ni manual kwa watu wanapenda. Kama unataka Toyota Axio manual, ndio hii gari. Unaona? Toyota Axio manual ndio hiyo gari. Look at that, power windows, very good condition but manual. Mi si mtu wa manual. Walisema kama we ni mwanaume na hauendeshangi gari manual, uvae dera, ujiite Jennifer ama Mary. Ni sawa tu nitavaa dera nijiite Jennifer. Lakini mimi gari kama si automatic, I am too lazy kushift shift gear kila saa. 2026 hakuna haja ya kushift shift gear. Acha gari ijishiftie gear za automatically. So tukitoka kwa hiyo umeona ni 1.43. 1.43. Tukuje kwa Honda Vezel. Honda Vezel. Honda Vezel ndio hii gari. Alloy rims kama kawa. Hii, look at that, 2 million. Kama uko na ka 2 million mahali na unataka gari mzuri clean, ndio hiyo. 2 million flat unapata hiyo gari. 2 million flat unapata hiyo gari. So hapo unaweza negotiate kidogo. Ay, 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 ay. Hii wamefunga bana. Hii wamefunga guys, unfortunately. I don't know why. I don't know why somebody will close. I think ni juu anataka kuchomoka. Ah, hii imefungwa. Unaona penye nini yake iko kaa Nissan Juke. Hapa ndio unafungulia hapa juu. So unfortunately hiyo imefungwa ndani, but jua tu iko sawa. I can see iko poa. Alafu tukimalizia guys, tunakuja kwa hii. Nakumbuka guys, nikikuja huku hivi unaona hata ni late, lakini nimeamua acha nifike. Nimekuonyesha time, nimekuambia ni saa ngapi. It's very late, lakini lazima nifike nikuonyesha hizi gari. So hii gari nilikwambia kaa uko pale tao, uko na business maybe ya kuuza electronics, ma TV, ma radio, ma washing machine, eh? Na unataka kukaa professional. Mtu akikwambia nilete hiyo 75 inch, unamletea na gari, sio na pikipiki. Ndio hiyo gari. Nissan NV200 1.28 peke yake. 1.28. Hii gari inakuanga poa sana. Nissan NV200. This is another Nissan yenye inakuanga very very reliable. Eh? Look at that. Clean, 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 clean. Nyuma, ai, kuna giza huko sijui kama unaona. Alafu hapo umewekewa screen. Hii ni automatic. Haina story mingi, unajua. Hii ni gari ya deliveries. Very spacious, very nice. Hii gari inakuanga very reliable. Let me tell you, hii sasa ndio inabishananga na Toyota Townace. Kama unashindwa gari gani inabishana na Toyota Townace, hii ndio inabishana nayo. Ile nguruwe. So hapa kuna kakiti kamewekwa, I think haka kanakujanga nayo, lakini unaweza toa ubebeange watu hapo washing machine ukideliver, cooker ukideliver, Air fryer, pressure cooker, fridge nini, unabeba hapa unadelivia mtu. Si mtu anaitisha 75 inch alafu unaifunga nyuma ya TV. Ati nyuma ya TV unaifunga nyuma ya nduthi. That's unprofessional, unajua. Mi nikinunua 85 inch yangu unilete na nduthi utarudi nayo. So ndio hiyo gari, hii inakuanga gari very reliable. Changamka uchukue hiyo gari. Changamka ufanye nini? Uchukue hiyo gari.
That being said guys, I think wacha nimalizie hapo. Wacha nimalizie hapo, nawapenda tu sana. Kumbuka kusupport channel. My number is 0729532980. My number is 0729532980. Tuma kitu hapo, so mbili, so moja, na appreciate sana. Kuna jamaa anaitwanga someone Njeri. Nimesahau hiyo jina ingine. Njeri ananitumianga kaso moja kila wiki jo. Big up yourself bro, thank you so much, nashukuru tu sana. See you on the next video guys. Support the channel man, tuma kitu hapo, hiyo ndio inanipeanga morali ya kukuja huku kukurekodia hizi magari. That being said, bye bye, take care and I love you guys so much.